Amina. Tunashukuru Mungu sana wapendwa, kwa ajili ya jioni nyingine njema. Mungu ameona ni vyema tuweze kuja ili tusikie neno lake. Mungu awabariki sana, na hata wewe ndugu na dada msikilizaji na mtazamaji, Mungu akubariki. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa kutulinda siku sita ambazo zimepita, na asante kwa jioni ya leo ambao ni masaa yako matakatifu ya Sabato yameingia. Tunaomba utusamehe dhambi, uovu, uasi, ukaidi, upumbavu wa kila aina ambao tumekutenda, kutendea ama kutendea wengine. Na tunapoingia kwenye Sabato yako kama vile imeingia, tunaomba utujalie mibaraka ya Sabato, mizigo ya kila aina ambayo labda tumeingia nayo kwenye ibada yako, utusamehe na unene nasi hata ujumbe wa jioni ya leo kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na tunaendelea kuangalia hatua saba za kanisa la Mungu, na hasa tuko sehemu ya Laodikia, hatua ya saba, na kwenye hii hatua ya saba tumekaa hapo kwa muda, kwa sababu tuko Laodikia leo sehemu ya nne, tuko Laodikia sehemu ya nne. Amen. Tuliangalia Laodikia sehemu ya kwanza, tukaingia Laodikia sehemu ya pili, jana tukawa Laodikia sehemu ya tatu, si ndio? Leo tuko Laodikia sehemu ya nne, na kwa neema ya Mungu kesho kwenye ibada ndio tutakuwa na Laodikia sehemu ya tano na ya mwisho. Amen. Ambao tutakuwa tunaangalia hukumu ya upelelezi ambayo ilianza tarehe hiyo 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844 mbinguni na inaendelea mpaka mlango wa rehema ufungwe. Kwa hivyo tuko Laodikia leo, tuko Laodikia sehemu ya nne. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Walawi 23 fungu lake la 26 ndio tumeanza na ndio tunaanza. Tuko Laodikia sehemu ya nne. Laodikia na mambo mengi sana. Katika siku kuu ya upatanisho ambayo ilianza tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844, wakati wa Kristo walikuwa wanasubiri kuja kwa Yesu duniani na asafishe dunia kwa moto. Ikawa sio kuja duniani, bali alikuwa anaingia mahali patakatifu mno. Tumejifunza katika jumbe za hapo nyuma. Hivyo basi, hiyo tarehe 22 mwezi wa 10 tuliona ndio ilikuwa imelinganishwa na tarehe 10 mwezi wa saba, tarehe 10 mwezi wa saba ambayo ilikuwa katika kalenda ya Israeli ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Ndio iliangukia tarehe 22 mwezi wa 10. Hebu tusikie kile kilikuwa kinafanyika. Tuliona kulikuwa kunafanyika mambo saba hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ni siku ya upatanisho, siku ya kuondoa dhambi katika Israeli, kuondoa dhambi katika hekalu na kutakasa Waisraeli na machafu yao yote. Walawi 23 anza 26.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia.
Ongeza sauti mtu wa Mungu.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho.
Ndio. Siku ya 10 ya mwezi wa 7 ni siku ya upatanisho.
Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu,
Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu,
nanyi mtazitesa nafsi zenu na mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Ndio. Ndio.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakataliwa mbali na watu wake. Na mtu yoyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Asante mtumishi. Tulikuwa tuliangalia kwenye hiyo siku ya upatanisho kama vile tumesomewa, kuna mambo saba walihitajika wafanye. Kuna mambo saba ilikuwa inafanyika hiyo siku. Moja, anza taratibu tukitaja.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba
Ndio.
Siku ya 10 ya mwezi wa 7 ambayo ni siku ya upatanisho, ndio
Ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
tuliona ndio siku kuhani mkuu alikuwa anaingia mahali patakatifu mno mara moja kwa mwaka kuondoa dhambi katika Israeli. Endelea.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Kwanza wawe na kusanyiko takatifu, hiyo tuliona kusanyiko takatifu.
Takatifu.
Ya pili, wajitese, kujitesa nafsi. Moja, kujitesa aje? Tuliona walikuwa awali, hiyo siku awali hawakuwa wanakula chakula, walikuwa wanafunga. Ya tatu, walikuwa wanajichunguza mioyo, kuhuzunikia dhambi na kuachana na kujichunguza, sorry for sin. Walikuwa na deep searching of heart, kuchunguza mioyo kwa kina, kama kuna kadhambi hata kamoja kamezali, wanaungama. Kwa nini? Kuhani akitoka akimaliza hiyo huduma na kuwa kuna kadhambi mtu alikuwa hajaungama kamebaki, alikuwa anakufa. Kwa hivyo kuna kuchunguza mioyo. Ya nne, walikuwa na maombi. Ndio hiyo yote inatajwa katika kujitesa nafsi. Kujitesa nafsi ina mambo tatu: kufunga, kujichunguza moyo na kuomba. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Endelea.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogezea sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Walikuwa wanatoa sadaka kwa njia ya moto.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo,
Hakuna kazi walihitajika kufanya hiyo siku. Kwa hiyo ya sita, hakuna kazi walihitajika wafanye. Ya saba na mwisho ni gani? Endelea.
kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakataliwa mbali na watu wake.
Ya saba na mwisho ni hukumu. Maana mtu alikuwa na kama hujafanya hayo mambo sita unakufa.
Anakufa.
Ulikuwa unakufa. Haleluya wapendwa. Amina. Tukaangalia mambo manne. Kufikia jana tuliangalia mambo manne, yamebaki matatu. Kwa sasa tutaangalia mawili tu. Kesho siku ya Sabato tutaangalia moja ambayo imebeba mambo mazito, mambo mengi, uangalifu sana, ambao ni hukumu. Maana mtu alikuwa anakufa, kwa hivyo hukumu ilikuwa inafanyika. Tutaona vile hukumu kesho, tutaangalia mambo ya hukumu na vile inaendelea, hukumu ya upelelezi. Lakini leo tunaangalia mambo mawili. Jana tuliona manne. Kwanza tuliona kusanyiko takatifu. Tukaona tangu Yesu aliingia mahali patakatifu mno, kitu tunahitajika sana sana, lazima tujihudhurishe katika kusanyiko takatifu. Lazima tujihudhurishe katika mikutano ya Mungu ya ibada, katika mikutano ya Mungu ya kanisa. Lazima tuwe na nafasi. Na tuliona hiyo kwa Ibrania ya 10:25. Soma tu fungu moja tu, moja moja, mengine wataangalia kwa toleo la jana. Hebu soma.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja, kama vile watu wengi hawajali kusanyika, bali tuwe tunakusanyika na kuonyana.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
Na Biblia inasema tuzidi kufanya hivyo.
kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Vile tunaona Yesu anakaribia kurudi, lazima tuwe na kuzidi kukusanyika na kuonyana. Amen. Kama vile tumekuja. Mungu atubariki sana. Amina. Kukusanyika. Na tuliona kwenye kukusanyika watu hakuna kusukumwa. Mambo ya Mungu haitaki kusukumwa. Mahali tumefikia sasa, kipindi cha mwisho, Yesu akiwa mahali patakatifu mno, mkono wa kuume wa Baba, akifanya huduma ya mwisho upatanisho. Saa hii hakuna kusukumana. Tuliona hiyo Yoeli 2, si ndio? Fungu lile lake la 7 na 8 ikasema hakuna mtu wale, ile jeshi la Bwana linakuja kumaliza kazi na kupiga kilio kikuu na kumaliza kazi na kutiwa muhuri wa Mungu. Hakuna kusukumwa. Saa hii mtu asukumi. Hebu soma hiyo.
Hupiga mbio kama mashujaa,
Hao ni mashujaa jeshi la Bwana tuliona jana.
hupanda ukuta kama watu wa vita.
Ndio.
Nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
Ndio. Wala hawapotoshi safu zao.
Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake
Endelea. Hakuna mtu anasukuma mwenza.
mwenzake.
Unaona? Kwa hivyo ukisoma fungu la 11 inasema nani?
11 anasema, lakini
Naye Bwana.
naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake.
Unaona? Kwa hiyo Yoeli 2 mstari wa kwanza mpaka 11 inaongea jeshi la Bwana lile litamaliza kazi. Alisukumwi, hakuna kusukumwa, na hawapotoshi safu zao. Wote wana ujumbe moja, wote wana lengo moja, kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Hawapeleki na side issues kama hizi zimebeba wengi wametoka nje ya urahisi wa Injili. Hawapotoshi safu zao. Huyu akiwa kule ujumbe wa malaika watatu, huyu akiwa kama vile mitume. Filipo anapoenda Samaria anahubiri, anabatiza watu huko. Paulo anaendelea kwingine hivyo hivyo, Petro kwingine hivyo hivyo, na hivyo ndivyo mitume walienda, walitawanyika hivyo na wakauawa sehemu mbalimbali. Waliendelea na Injili. Injili yao ilikuwa ni moja, wanainua Yesu aliyekufa, aliyezikwa, akafufuka na atarudi tena. Walikuwa na hiyo Injili. Nasi tuna Injili ya mwisho ambao ni ujumbe wa malaika watatu. Nabii anasema Testimonies for the Church Volume 9 ukurasa wa 19 aya ya kwanza na ya pili. Anasema Wasabato tumepewa ujumbe wa thamani sana, ujumbe ambao haujawahi pewa wengine, maana ni sisi tunafunga historia ya dunia. Anasema ni wa thamani sana, na tusiruhusu chochote kisimame katikati yetu na ujumbe. Lazima ujumbe upewe nafasi ya kwanza. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 9 ukurasa wa 19 19 ya. Hakuna kitu kingine. Lazima huyu akienda ni ujumbe wa malaika wa tatu, pande hii ukiambatana na ujumbe wa afya, maana ujumbe wa afya ndio mkono wa kuume wa Injili. Bwana asifiwe. Na hiyo afya tuliangalia hapa mkono. Kwa hivyo lazima tuangalie mpendwa, Yesu akiwa pale saidi kukusanyika, tujue mapenzi ya Mungu, kusoma, tuwe na vikundi vya kusoma Biblia. Ndio ya pili tuliona walikuwa wanafanya kitu gani mtumishi? Tuliona jana kukusanyika, alafu tukaona tena walikuwa wanajichunguza nini na nafsi.
Nafsi.
Tukaona walikuwa wanajichunguza mioyo yao. Hebu tusomee Wakorintho wa pili 13:5. Wakorintho wa pili 13:5. Anasema nini? Wakorintho wa pili 13:5. Anasema ndio.
Jijaribuni wenyewe, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Tujijaribu kama tumekuwa kwa imani,
Jithibitisheni wenyewe
jithibitisheni wenyewe,
au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
isipokuwa mmekataliwa.
isipokuwa mmekataliwa.
Tujijaribu na tujithibitishe kama bado tuko kwa imani. Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wake wa 23 24. Anasema Mungu nichunguze, ujue moyo wangu. Lazima tuchunguze moyo.
Moyo.
Kama kuna kadhambi kako pale, kanaweza kuwa hujaungama ama sijaungama, wakati ni huu. Yesu akiwa pale, tuungame dhambi hizo. Anasema hivi 139 verse 23 24.
Zaburi. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletao majuto ndani yangu,
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama kuna njia inaleta majuto ndani yangu.
ukaniongoze katika njia ya milele.
Amen.
Amina.
Wakati wa kujichunguza ni sasa. Kujichunguza. Walikuwa na hiyo si kila walijichunguza ili kama kuna kadhambi kaondolewe kabla kuhani hajaondoka. Ya tatu, walikuwa wanafanya kitu gani? Kutoa sadaka za moto. Walikuwa wanatoa sadaka kwa moto. Na tukaona sadaka kwa moto ni gani? Warumi 12:1-2. Jana tuliangalia ujumbe wa afya ni kutoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Sadaka tunazotoa ni miili. Amen.
Amina.
Iwe ni kamilifu. Soma.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, Mungu anatusihi kwa huruma zake.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Miili ndiyo sadaka, dhabihu ni sadaka, ni kafara. Miili iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Na hiyo ndiyo ibada yetu yenye maana. Amina. Kwa hivyo wala msifuatishe
Amina.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Tuliona tusifuatishe namna ya dunia hii, kula kama watu wa dunia, kunywa kama watu wa dunia, na kama vile tuliona watu wa dunia wanakula. Wala tusifuatishe namna za dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu.
yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anataka tugeuzwe nia zetu, tujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Ukamilifu.
Tuliona Mungu hataki vitu vinyonge. Tuliona jana Walawi 21 kuanzia 16, usisome hiyo. Mungu alisema hataki kuhani aliyekuwa na ulemavu wowote, kilema, kiwete, kijicho, kipofu ama amepungua mwili sehemu yote, hakuwa anaruhusiwa hudumu katika hekalu. Mungu hataki kitu kiwete. Na sisi tukaona Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 ikasema sisi ni makuhani wa Bwana. Kwa hiyo kama sisi ni makuhani ambao tumewekwa kutangaza fadhili za Bwana, hataki unyonge, uwete wa kiroho, uwete wa kiroho. Hakuna kitu kinyonge kinaingia mbinguni. Lakini tukaona lazima tubadilike kula na kunywa. Na tuliangalia jana vitu ambavyo vinasisimua mwili kama majani, kahawa, tubako, pombe, miraa, bangi. Tukaona hiyo tuachane nazo, hizo ni dhambi. Na tukaona nyama pia na vitu zingine, tukaambiwa watu wafundishwe kuacha polepole, maana tunarudi maisha ya Eden. Na tukaona ubaya wa nyama, tukasoma leo unabii kasema nyama, tuliona vile ingewekwa wakati wa mwanzo wa hata ili Mungu apunguze miaka. Na tukasoma jana tukaona nyama inapunguza, Mungu alileta ikakata miaka kutoka 900 watu wakaanza kuishi miaka 120. Leo hii ni 70 na wengi hata wafiki. Nyama tukaona italeta magonjwa mengi, kansa, saratani, tumor, TB, arthritis, pulmonary diseases, hizo zote zinaletwa na ulaji wa nyama. Lakini tukaona, sikia, ujumbe wa Laodikia ni wa uisho na matengenezo. Badala ya watu tufanye uisho na matengenezo, tukasoma Isaya. Sasa sikia hii tulisoma. Watu wanacheka. Ukiwaambia mambo ya nyama inaleta magonjwa, wanakuchekelea hata kwa kanisa. Hebu sikia. Turudie hiyo, soma hiyo fungu. Isaya 22 fungu la 12 mpaka 14.
Siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie
Hebu sikia, Mungu anaita watu sahihi walie na kuomboleza na wang'oe nywele zao, yaani kuhuzunikia dhambi vile tumeona kwa sababu ya manyonge na mapungufu tuliyo nayo, na tunaona Yesu anamaliza kazi katika hekalu la mbinguni.
na kuomboleza na kung'oa nywele zao
Endelea.
na kuvaa nguo za magunia,
Tunafaa tuvae nguo za magunia na kuomba, ndio hiyo maombi. Alafu
na kumbe furaha
angalia, badala ya watu wavue mavazi magunia na waombe wakiwa wanahuzunikia dhambi, ili Mungu atupatie nguvu ya kushinda manyonge na madhaifu tuliyo nayo, badala yake watu wana nini? Na kumbe furaha, kuchekelea, wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, wanakula nyama.
furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama
Yaani mpaka dunia leo Laodikia tunaona kanisa watu wao wanakula nyama, wanakunywa pombe, wanamsia, wanasema tule tunywe,
na kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
kwa maana kesho tutakufa. Bwana naye anasema aje?
Naye Bwana wa majeshi akafunua haya masikioni mwangu,
Mungu akasema, akaambia Isaya hivi, ni kweli
ni kweli uovu huu hautatakaswa wala
kuondolewa
kuwatokeni hata mfe
kwisha. Mungu amesema hiyo uovu hautatakaswa na hautaondolewa mpaka wakuu.
wakufe.
Ndio watu wanakufa kansa, TB, pressure, hata Wakristo kanisani. Hata Wakristo tulio na ujumbe wa uisho na matengenezo, ujumbe wa Laodikia wa afya. Watu wana pressure, cancer, TB, tumor, pulmonary diseases, vidonda vya tumbo kwa sababu ya kula peremende na miraa, wanameza tu maji. Ile acid inamwagika. Unajua ukiweka kitu, digestion ya kitu inaanza kwa mdomo. Unapoweka kitu kwa mdomo, kuna ile acid inamwagwa kwa tumbo kukiandaa kwa ajili ya kusaga hiyo chakula. Sasa acid inaanza kusiaga, kumbe ni peremende mtu anamumunya, kile anameza ni nini? Hakuna chakula, ni maji. Kumbe ni miraa, watu wanakula miraa, kile wanameza ni maji. Alafu ile acid inamwagiwa pale kwa tumbo, hakuna chakula, Ni maji inamwagwa, ni maji, mtu anapata vidonda vya tumbo, inachoma tumbo, anakuwa na vidonda vya tumbo. Ulaji mbaya na unywaji mbaya. Unaona? Na ndio maana ukiongea mambo ya ujumbe afya unachekelewa. Ukiongea mambo ya kula nyama, hebu angalia pale. Ni wanyama gani wanatajwa? Ng'ombe, kondoo. Swali. Ng'ombe ni najisi? Hapana. Kondoo ni najisi?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo wanakula nyama za ng'ombe na kondoo. Hata wale wanyama Mungu alisema ni wazuri wa kuliwa. Na wakati tunamoishi kipindi hiki, LAODIKIA kipindi hiki cha mwisho, hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni, hata hao lazima nyama ziwekwe pembeni. Kuna kitu kumeona? Kuna kitu umeona? Si nguruwe. Hawakuwa wanakula nguruwe na punda, walikuwa wanakula ng'ombe na kondoo na furaha na kuchekelea. Kama vile leo furaha vigelegele kanisani tuliona jana na mache na mangwaride. Unaona furaha na kuchekelea, ndoto rahisi rahisi na injili rahisi rahisi, kaya na familia. Watu hawataki unabii, hawataki mambo ya afya, wanataka kaya na familia ili wacheke. Kuchekelea. Ukiongea hiyo mambo unaitwa offshoot. Ati mwanamke asisuke nywele, asivae suruali ndefu, ati asiwe pastor ama mzee wa kanisa na kijana hajaoa, unachekelewa. Offshoot. Biblia ikose. Wanaona ni offshoot. Hiyo yote tuliona jana. Usikose ujumbe wa jana ambao ni LAODIKIA sehemu ya ngapi? Ya tatu. Sasa leo tunaingia sehemu nyingine, rudi Walawi 23. Tuguze tu vitu vingine kidogo leo. Mtu mpendwa, tunaishi wakati mbaya. Lazima turudi kwa vyakula vya asili ili tuwe na mawazo, akili na afya nzuri za kiroho, kiakili, kimwili. Tuliona hiyo yote jana, hatuendi huko. Sasa tuguze ingine kidogo leo. Walawi 23, soma 26 mtumishi.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Na usije ukasahau kufunga kule walikuwa wanafunga, tuliona ile ilikuwa ni siku moja. Lakini leo hii hatuwezi kukaa bila kula tangu 1844. Kufunga kwa kweli tulisoma jana katika Last Day Events, ikatuambia kufunga kwa kweli ukurasa wa 82 ni watu wafundishwa waache nini? Vyakula vya wanyama vinavyosisimua mwili na turudi katika vyakula vya asili ambao Mungu ameweka.
Vya asili.
Amen.
Amina.
Hiyo tuliona jana. Lakini pia tuliona lazima tuwe na muda wa kufunga pia. Kufunga mtu kujinyima siku moja ama lunch, unaweza epuka lunch ama breakfast ama supper. Unazuia kidogo tumbo, inasaidia pia kuzuia magonjwa mengine. Ama kufunga kwa kutaka nguvu fulani kutoka kwa Mungu. Kufunga pia unaweza jinyima wakati fulani fulani. Leo ya unabii tuambia hivyo, na hata Biblia Mathayo 17:21 ilisema kuna magonjwa mengine na mapepo mengine hayatoki ila kwa kusali na kufunga. Amen.
Amina.
Kwa hivyo kufunga usisahau. Alafu sasa endelea.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo.
Hebu sikia hiyo. Walikuwa wanaambiwa tena wasifanye kazi yoyote. Sasa sikia, ile ilikuwa ni siku moja.
Moja.
Lakini sisi tangu tarehe 22 mwezi wa 10 1844 mpaka Yesu arudi, lazima tufanye kazi. Maana huwezi kaa bila kufanya kazi, utakufa. Utakula nini? Mungu anasema Wathesalonike wa pili 3:10, lazima tufanye kazi. Na mtu asipofanya asifanye nini? Asile. Thank you very much. Hebu soma Wathesalonike wa pili 3:10. Lazima tufanye kazi. Kwa hivyo sasa hivi watu wa Mungu lazima tutafanya kazi. Ndio. Wale tunangojea Yesu tutafanya kazi. Inasemaje mtumishi?
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.
Na Biblia inasema kama mtu hataki kufanya kazi asile.
Asile.
Waefeso 4:28 inasema mwizi ama mwivi asiibe tena, afanye kazi. Mungu anataka afanye kazi na mikono yake ili apate kitu cha kula na kusaidia wengine. Hebu soma.
Mwibaji mwibaji.
Sio mwimbaji, mwibaji, mwizi yani.
Mwibaji. Amen. Uko sawa mzee? Mwibaji,
Mwibaji asiibe tena,
mwizi asiibe tena,
bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri
afanye juhudi, afanye kazi nzuri kwa mikono yake mwenyewe,
kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
awe na yake ni ya kusaidia wengine. Amen.
Amina.
Kwa hiyo sio yako pekee, ni yako, ni ya mwingine. Lazima tukunjue mikono kwa wengine.
Kwa wengine.
Mwizi, tutumie mikono. Wakorintho hiyo 15:34 inasema tumia akili, bora usifanye dhambi.
Dhambi.
Sisome hiyo 15:34. Hatuwezi kukaa ndee, hatuwezi. Ndio Paulo amesema mtu kama hafai kufanya kazi ya sile, lazima hata sisi hapa Nairobi na maisha tunamoishi tung'ang'ane tufanye tu kazi, tuuze hata mkaa, tunaweza uza ndizi, tunaweza kufanya kazi ya kushona wamama na wadada hawa. Lazima tufanye kazi. Wengine tu tunafanya kazi yote, wengine wamesoma. Mungu anataka tufanye kazi. Hebu soma.
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
Ndio. Unasikia? Biblia inatuambia tutumie akili, bora mtu asitende dhambi.
Dhambi.
Bora usifanye kazi ambayo inaleta inahuzunisha Mungu ama ya kuibia watu. Hapana. Lazima tutumie akili, bora mtu asitende dhambi.
Dhambi
Mithali 14 mtumishi. Mungu alikuwa pia amesema lazima Waisraeli, kila Mwisraeli alikuwa anafundishwa kazi ya mikono, ili hata kama ni wamama ama wadada wetu au wasichana, nabii anasema wafundishwe kazi ya mikono kama kushona, ili mume anaweza kufa, mtu abaki mjane, au tabaki ombaomba.
ya mikono.
Uwe na kazi unajifanyia, si kukaa tu kutegemea mume anakuletea kila kitu. Akiaga, akifa, utaanza kuwa mtu ovyo, utakuwa mtu ombaomba, utaibisha kanisa na maisha ya anasa, utajiingiza kwa tabia mbaya. Lazima Mungu aliahidi kila Mwisraeli afundishwe kazi ya mkono. Ndio unaona hata Paulo alipokuwa anaitwa Saulo, alikuwa ni yule Farisayo akitesa kanisa, alipokutana na Yesu akaitwa Paulo, alirudia ile kazi, maana aliacha kazi yake zote na alinyang'anywa zile kazi alikuwa anafanya katika serikali ya Rumi. Kwa hiyo sasa akawa nini? Yeye alirudi kwa ile kazi alikuwa amefundishwa akiwa mtoto, kazi ya kushona hema. Kila Mwisraeli alifundishwa a certain trade, kazi fulani. Na pia anashauri kila mtu afundishwe kazi fulani ya mikono. Hata Yesu alikuwa na kazi ya useremala, ya useremala. Hebu soma
Mithali.
Mithali 14:23.
Katika kila kazi mna faida,
Katika kila kazi kuna faida.
bali maneno ya midomo huleta hasara,
Mambo ya midomo tu, mtu anaroka asubuhi, masengenyo, mambo ya midomo midomo, mtu anaroka kwa wenyewe tu. Hata kiberiti anaenda kuomba moto kwa wengine. Kiberiti ya shilingi 5 ama 3. Katika kila kazi kuna faida. Kazi yote unafanya Elisha, hata iwe ni kidogo ina faida. Lakini maneno ya midomo hasara tu.
huleta hasara tu.
Wakati wa mvua panda hata kamuti, utakumbuka huo msimu. Panda hata mandizi, utakumbuka huo msimu. Amen. Katika kila kazi mnafanya, Mungu anataka tufanye kazi. 16 fungu la 26. Mithali 16:26.
Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi,
Hebu sikia, nafsi yake mfanyikazi hujifanyia kazi,
maana kinywa chake humtia bidii.
kinywa chake kinamtia bidii. Yaani mtu anasema leo nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lazima mtu awe na mipangilio. Biblia inasema nafsi yake mfanyikazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake kinamtia bidii.
Bidii.
Lazima uwe na malengo katika maisha. Malengo, focus. Hata kijana, hata mzee, hata mama, uwe na malengo, hata familia. Lazima tuwe na malengo kwa maisha. Amen?
Amina.
Yes. Useme mimi Mungu akijalia mwaka huu nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. We have to risk. Biashara pia ni kurisk. Kama vile Ukristo pia ni kurisk. Amen?
Amina.
Una risk. Hata watu unaona wametajirika, wamefaidika, walirisk, walihatarisha, wakawekeza fedha zao nyingi, mamilioni ya pesa kwa biashara, maelfu ya pesa kwa biashara. Akawekeza akauza shamba, akanunua gari. Akasema mimi nitakuwa nafanya matatu hapa town. Ana risk. Kwa hiyo Anaendesha mwenyewe maana ni shamba lake. Anaendesha. At a risk. You have to risk. Katika kila kazi kuna faida, you have to risk. Amen.
Amina.
Hebu soma. Kitabu, soma hii fungu kitabu gani? Ulikuwa unasoma Mithali.
Naam.
Sasa soma Mhubiri. Umesoma Mithali 21:5?
Bado.
Bado soma hiyo. Sikia, you have to risk. Biashara ni kurisk, Elisha. You have to risk. Una riski kuanzisha biashara na fedha nyingi. Na hujui vile itaenda, lakini unaenda kwa imani. Bora ni kazi nzuri. Amen.
Amina.
Amina. Soma mtu wa Mungu.
16:21
16 21:5. Mithali 21:5 mtu wa Mungu.
anasema hivi: mawazo ya wenye bidii huleta utajiri tu,
Anasema hivi. Mawazo, hebu soma.
mawazo ya wenye bidii
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu.
huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya watu wenye bidii wanaangalia vile watatajiri, si kukaa hivyo. Mawazo yake ni kupanda, ni kupanda. Amen.
Amina.
Mhubiri naye anasemaje mtumishi? Kuna Mhubiri hapa 7:12.
Kwa maana hekima ni ulinzi,
Hebu sikia. Mhubiri 7:12 anasema
kwa maana hekima ni ulinzi
hekima, mtu akiwa na hekima ambayo anasema kama huna hekima, hekima ni Yesu. Na kama huna hekima ya mambo, Yakobo 1:5 anasema uombe hekima kwa Mungu.
kwa Mungu,
Hekima ni ulinzi.
kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo.
Hekima inasaidia yule ako nayo. Ndio maana Suleimani alipoulizwa ni nini anataka, Mungu aliambia Mungu, naomba unipe hekima nijue kuongoza watu wako hao.
Hekima.
Amen.
Amina.
Hekima ni ulinzi. Hakuomba vitu vingi. Mungu akamwambia kwa vile hujaomba utajiri na nini, nitakuongezea hata mautajiri. Maana yeye aliomba hekima, akaongezewa hata utajiri. Hekima ni ulinzi. Lakini kuna kitu kingine imekuja hapo. Mhubiri hiyo inasema hekima ya maskini hudharauliwa na maneno yake hayasikizwi. Unaona hata ukiwa na hekima lakini uwe maskini. Acha nikusomee Mhubiri. Anasema hivi. Uko hapo?
Ndipo hapo.
Anasema hivi, hekima ndio bora kupita silaha, lakini mkose haya. Mhubiri 9. Ngoja tuende hapo tuone. 9:16. Anaelezea kisa kinaanzia 13. Najua utasoma kwa haraka. 9:13. Hebu sikia, mtu mmoja alikuwa maskini lakini alikuwa na hekima sana. Akaokoa mji katika hatari ya mfalme. Lakini aliokoa mji ulikuwa unataka kutekwa wote na watu. Akaokoa kama mzee mmoja maskini, lakini hakukumbukwa. Ndio mhubiri akimaliza hapo chini akasema hekima ni nzuri lakini hekima ya maskini ni mbaya. Hebu soma bwana, mtu wa Mungu. Mhubiri 9:13.
Pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi, tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa.
Aliona hekima chini ya jua. Yaani Suleimani alishangaa.
Palikuwa na mji mdogo, na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme juu yake, akausuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga.
Akauzingira. Anataka kupiga teke hiyo kwa mji.
Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima,
Kulikuwa na kamutu maskini kana hekima kwa hiyo mji.
naye kwa hekima yake
Na kwa hekima ya huyo maskini alikuwa kwa huo mji.
akaokoa mji ule.
Aliokoa huo mji kutoka kwa huyo mfalme mwenye nguvu.
Lakini hata hivyo
Lakini hata hivyo,
hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu maskini.
unaona, aliokoa kutoka kwa mtu, akatumia hekima akaokoa mji haukutekwa na huyu mfalme wa nguvu, lakini hakukumbukwa. Kwa nini? Maliza.
Ndipo niliposema,
Ndio Suleimani akasema hivi,
bora hekima kuliko nguvu,
bora hekima kuliko nguvu.
walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi.
Hata mimi naambiaga Mungu nipe hekima na utajiri, sitaki hekima na umaskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema hekima ya masikini inadharauliwa Na hata akiongea hakuna mtu anasikia. Maskini anasema nini? Lakini ukiwa na hekima na una tajiri na wewe ni tajiri, unasikia?
Unasikilizwa.
Unasikizwa. Unasikizwa. Yaani unaona kama mtu ana magari yake na mali yake, watu hata wadosi wakubwa, watu wakubwa kabisa wanakuja kunyenyekea kwake. Wanamuuliza Yesu, Yesu mkubwa, Yesu mkubwa, Yesu mdosi. Na ni kijana tu kadogo, lakini kwa sababu kana hekima na utajiri. Unajua hiyo mfano ya Suleimani ilikuwa inalenga nani? Hii Biblia yote inainua Yesu. Huyo ni Yesu. Yesu alikuwa na hekima. Alikuwa amekuja kuteka mji ambao ulikuwa umevamiwa na Ibilisi. Akateka vitu. Dunia hii ilivamiwa na Ibilisi, akateka kila kitu. Yesu akaja akiwa masikini. Akajifanya masikini. Wakorintho wa pili 8:9. Anasema akawa masikini ili sisi tuwe matajiri.
Matajiri.
Yaani aliishi maisha ya umaskini na akaokoa dunia yote. Akamalizana na hata ule mfalme ambaye ni wa giza, aliyekuwa anaitwa mfalme wa dunia hii ambaye ni Shetani, akamaliza yeye. Lakini Biblia imemalizia ikasema hakukumbuka watu wajali Yesu.
Hakukumbuka.
Wanasema ni kama mtoto ya Maria, ni kama mtoto ya Yusufu, ni mwana wa seremala. Na ndivyo Mafarisayo waliona. Walikaona tu. Hiyo ndio maana yake. Hiyo vitu yote inainua Yesu. Biblia yote inaongea Yesu. Ndio hiyo. Lakini aliishi maisha ya umaskini ili sisi tuwe matajiri.
Matajiri.
Hebu soma.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Maana tulijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
jinsi alivyokuwa maskini
Aliishi maisha ya umaskini, ndio yule alifananishwa na mmoja mwenye umaskini, maskini pale.
kwa ajili yenu,
Alikuwa maskini kwa ajili yetu.
ingawa alikuwa tajiri,
Hata kama alikuwa tajiri, maana mwenye dunia na vyote na ndiye mwenye kuumba.
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Akawa masikini ili tuwe matajiri. Yesu hakuwa na nyumba ya kujenga hata analala. Alikuwa na ya kuomba, alikuwa anaomba kwa akina Lazaro. Ama wakati mwingine analala kwa nini? Kwa msitu. Analala msituni, hakuwa na mahali pa kuweka hata kichwa chake. Ndio ukisoma ile Luka 9, mmoja anamfuata anamwambia, Yesu akamwambia mbweha wana pango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza hata kichwa chake. Hakuwa na mahali mpendwa, ili akaishi maisha ya umaskini ili akuokoe wewe na mimi, akomboe dunia kutoka kwa mitego ya Ibilisi, kutoka ule mfalme mwenye nguvu aliyekuwa ameteka kwa Ibilisi. Na Yesu msalabani akasema imekwisha. Na saa hii tukiongea Waebrania 10 mstari wa 19, alitufungulia njia iliyo mpya, njia iliyopita katika pazia, ako mkono wa kuume wa Baba mbinguni akituombea. Anarudi sio kama mwana wa seremala, bali mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Amina.
Amina.
Soma mtu wa Mungu.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu
Basi ndogo. Sasa sikia sasa, unajua tunaongea mambo ya Laodikia, mahali patakatifu mno tangu 1844. Basi ndogo, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
njia ile alituanzia iliyo mpya, iliyo hai.
iliyo hai, ipitao katika pazia,
Tuliona Yesu alipita pasia ile.
yaani mwili wake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu alipita pasia tarehe 22 mwezi wa 10 1844, akapita mahali patakatifu mno. Aliingia pale kwa damu. Amen. Uvumba ambaye kuhani alikuwa anaingia nayo pale pia ni haki ya Yesu. Ako mbele za Baba kupitia kwa haki yake Yesu na damu yake. Kuhani alikuwa anaingia mahali patakatifu mno na uvumba na damu. Yesu, uvumba unasimamia haki ya Yesu, na ndio Yesu ako pale kwa haki yake. Jambo la pili, Yesu ako mbele za Baba kupitia kwa damu yake, na ndio tukasikia alituanzishia njia iliyo mpya ipitao katika pazia kwa damu yake. Na anasema tukijua hiyo basi, endelea mahali uliachia.
Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu,
Yeye ndiye kuhani wetu mkuu katika nyumba ya Mungu mahali patakatifu mno.
na tukaribie wenye moyo wa kweli
Sasa kazi yetu ndio hii, Ni kukaribia mahali hapo patakatifu mno na moyo wa kweli, kutiwa tumesimama katika imani ya kweli.
Kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya,
Mawazo mabaya tunabadilishwa, tuliona jana, lazima mawazo ibadilike.
Tumeoshwa mili kwa maji safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tubadilike. Inahitaji tuoshwe kwa damu ya Yesu. Inahitaji kafara hiyo ipate nafasi ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yako. Amen.
Amina.
Tunakaribia kwenye moyo wa kweli kama vile tumekuja hapa kufungua sababu.
Kwa kweli.
Sikia mpendwa, tena walikuwa wanafanya kitu kingine siku ya upatanisho. Sasa nimeingia sehemu ya mwisho, kuomba. Luka 1 mstari wa anza 8 mpaka 10. Kuhani alipokuwa anaingia mahali patakatifu mno, watu wote wale ambao Waisraeli walikuwa wanadhamini huduma hiyo, walikuwa wanaungama na kutubu. Wale ambao walikuwa mwaka mzima walikuwa wanatenda dhambi wakiungama na kutubu na kuleta makafara yao, walikuwa kuhani akifanya huduma wanazingira hekalu, na walikuwa wao wanapiga magoti na kujichunguza mioyo vile tumeona, wakiwa wamefunga, wamekusanyika, hakuna mtu alibaki kwake, alafu wanaomba. Soma tusikie Luka 1 anza 8 mpaka 10.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana
Ndio kula ikaangukia Zakaria, akawa ndio sasa ataingia kufanya hiyo huduma. Alafu ndio
ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu
sasa ndio hiyo point. Makutano yote ya watu
walikuwa wakisali nje
walikuwa wanakusanyika na kusali nje.
saa ya kufukiza uvumba.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuhani alikuwa anafanya huduma pale ndani, Biblia inasema makutano yote ya watu walikuwa wanasali. Kwa hiyo point nyingine tunazungumzia leo ni kuomba, ambayo namalizia nayo kwa neema ya Yesu kwa sasa. Lazima Yesu alipoingia mahali patakatifu mno, tuwe na muda wa maombi, na ni maombi yasiyo ya mchezo, sio maombi ya ukawaida. Lazima wapendwa, tutoke katika hali yetu ya ukawaida. Zekaria 12:10. Neema, tunahitaji neema. Mungu anasema siku hizi za mwisho atamwagia watu wake wale wataona kazi inaendelea mbinguni katika mahali patakatifu mno na iko karibu kukamilika, watamwagiwa roho ya neema na kuomba. Hebu soma Zekaria 12:10.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku hizi za mwisho wapendwa, Mungu ameahidi kutumwagia roho wa neema na kuomba. Kwa hivyo maombi, maombi. Luka 18:1
Akawaambia mfano
akawaambia mfano.
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Yesu anasema imetupasa tumwombe Mungu siku zote na tusikate tamaa.
wala wasikate tamaa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tuwe watu wa maombi wapendwa, na ni siku zote bila kukata tamaa. Tulisoma na leo unabii Statement ukurasa wa 82 inasema now and onward till the close of time. Watu wa Mungu sasa na mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema, lazima tutenge muda wa kuomba na kufunga. Days for fasting and prayer. Amen.
Amina.
Lazima tuwe na maombi ya kina kama haya tunakusanyika kanisani. Maombi tutenge. Walikuwa naomba, anasema Marko 1:35. Marko 1:35. Sikia mpendwa, Yesu alituachia mfano hai. Hatuambii tufanye kitu hakufanya. Marko 1:35 msome.
Hata alfajiri na mapema
Hata alfajiri na mapema.
sana akaondoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Huyo ni Yesu. Alikuwa anaamka alfajiri na mapema wakati hakujapambazuka. Yaani wacha niwaambie mpendwa, unaona hata hizi jumbe kama hizi unaona tunaandaa kama hizi unaona tunahubiri hapa. Hatuzisomangi mara nyingine wakati kumekucha, wakati kuna makelele ya watu wakienda kazi na shughuli na masufuria na makelele na maredio imefunguliwa.
Jumbe hizi tunaamkaka usiku tunasoma na tunaomba, zinakaa hapo. Biblia inasema Yesu alikuwa anaamka asubuhi na mapema kabla kujapambazuka, kukiwa giza bado anaomba. Kama huyu ni Yesu Mungu, mwana wa Mungu, alifanya hiyo kazi. Hakuwa na dhambi, hakujua dhambi, alifanya dhambi kwa ajili yetu na wewe na mimi ambao tunakutana na dhambi kila kunapokucha. Na wewe na mimi tumewekewa mitego kila mahali na Ibilisi, magari, pikipiki, mikokoteni, wezi na vitu mbaya mbaya. Wewe na mimi tunafaa tuombe namna gani? Anasema lazima tuwe na tabia maombi. Siku hizi za mwisho watu wa Mungu watakuwa na muda wa kuomba. Wanaamka mapema kama Yesu, unaomba, unapiga magoti, unaombea familia yako, unajiombea, unaombea maisha yako, wazazi wako, watoto wako, mume wako, mke wako, unaombea ujumbe kama unaombea kanisa, unaombea hata serikali. Mungu atujalie neema na tuwe na amani. Amen. Ili tuhubiri. Lazima tuwe watu wa kuomba, na si maombi hivi hivi. Ni maombi spesheli. Nabii anasema siku hizi za mwisho watu wa Mungu wataomba mpaka wasikie wamegusa upindo wa vazi la Yesu. Kama yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12, aligusa upindo wa vazi la Yesu, kutoka damu kwake kukakoma. Anasema na sisi tunagusa upindo wa vazi la Yesu kwa maombi ya imani. Haleluya. Lazima tuwe na maombi ya imani. Tunaomba na tunaishi kulingana na maombi yetu. Tunaamini hivyo na tunaenda mbele. Lazima tuwe na muda wa maombi. Luka 5:16. Anza 5:15, 16. Maombi mpendwa ni ya maana. Lazima tuwe na muda ya kuomba wapendwa. Maombi, amka usiku omba. Ukiwa na nafasi mchana omba. Omba. Maombi mengi nguvu nyingi. Maombi kidogo nguvu kidogo. Mahali hakuna maombi hakuna nguvu. Hakuna. Ni watu tu, na si maombi ya kawaida. Unajua wengine nilikuwa naongea makambi mengine mahali fulani huko kwetu Meru. Mwingine akaniambia, wewe unaomba tofauti na wengine. Nikamuuliza kwa nini? Akasema maombi yako haki ni ajabu. Ni mzee mmoja tulikuwa naye huko. Wiki ile nyingine nilipokuwa makambi kule. Akaniambia unajua maombi yako wewe vile unaomba uko tofauti sana na watu. Kwa nini? Yaani wewe uombi kama wengine vile tumezoea naomba. Unajua ukiomba unaongea na Yesu kama ndugu yako mkubwa. He is your elder brother. Unamwambia tu. Amen.
Amina.
Na unaomba ukiongea na yeye. Na tuliona kwenye maombi tunapeleka mawazo yetu mahali patakatifu mno. Mahali Yesu yuko. Uweki mawazo duniani, unapeleka mahali patakatifu mno. Tutaona hiyo. Hebu tusome hiyo mtu wa Mungu. Luka ngapi? 5:15, 16.
Lakini habari zake zikazidi kuenea,
Habari za Yesu zikazidi kuenea.
wakakutanika makutano mengi wamsikilize
Wakakutanika makutano mengi wasikilize Yesu.
na kuponywa magonjwa yao.
Wakiponywa magonjwa yao.
Lakini yeye alikuwa akijiepua,
Sasa shika hiyo sasa. Lakini yeye alikuwa akijiepua,
akaenda mahali pasipokuwa na watu
anaenda mahali hapana watu na kuomba.
akaomba.
Weka hiyo kitu kwa mawazo yako. Weka hiyo picha, jenga picha hiyo kwa mawazo yako. Yesu watu wanaambia hawa ameponya. Ameponya umati wote. Kutoka asubuhi mpaka jioni watu wanamjia tu. Anaona umati mwingine ndio ule unakuja wanamletea wagonjwa. Anajiepua. Biblia inasema tumia neno kujiepua. Anaenda mahali hakuna watu, anaomba. Anajiepua. Na yeye ni Mungu. Anaona kuna hitaji ya kuongeza nguvu. Maombi inahitajika mpendwa, hata kwenye nyumba zetu, tenga muda, omba. Amka, piga magoti, omba. Ombea mume wako, mke wako, mtoto, kanisa. Tujiombee hali zetu za kiroho. Amen. Luka 6:12 na 13. Luka 6:12, 13, mtumishi.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Yesu akaondoka akaenda mlimani, akaenda kuomba.
ili kuomba, akakesha usiku kucha
Biblia inasema akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
katika kumwomba Mungu.
Alafu
Hata kulipokuwa mchana,
asubuhi sasa
Aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
Akaita wanafunzi. Asante. Kwanza amefanya nini? Ameomba usiku huo. Kesho yake ndiye anakuja kuchagua. Alikuwa na wanafunzi wengi. Jesus had many disciples but 12 apostles. Mnaelewa kile nasema? Alikuwa na wanafunzi wengi. Ndio maana umesikia Biblia inasema. Sasa unajua Kiswahili mara nyingine hakitofautishi disciple na apostle. Alikuwa na disciples wengi, wafuasi wengi, lakini akachagua wanafunzi 12. Sasa Kizungu inasema, na pia nasema alikuwa na many disciples but 12 apostles. Kwa hivyo kwa wafuasi wote Yesu aliona wacha alale usiku wote akiomba ili asifanye makosa kuchagua, maana anataka 12 na wafuasi ni wengi, na anataka 12 pekee. Hakuja tena kuangalia, kwanza alienda kuomba usiku wote asifanye makosa. Mara ngapi wewe na mimi tunaomba? Hata tunapotaka kufanya maamuzi fulani, mara ngapi kwanza tunasema naomba Mungu ninapoenda kununua hiki kitu, ninunue kile kinafaa na cha kutukuza jina lako. Mimi ninapoenda hii safari najikabidhi kwako Mungu, niongoze. Nisaidie nipate gari ile nzuri, niletee ile gari litanifikisha salama. Aliende nikinipigia makelele na nyimbo za duburu. Tuliona watu wanajinajisi hata mawazo yao kwa kuona vitu mbaya mbaya, kusoma, kuguza, kunusa na kusikiza vitu mbaya mbaya. Manyimbo inaharibu mawazo ya mtu, inaharibu mwili, inaharibu mawazo. Mtu asikia manyimbo tu. Lazima uombe ukienda hata pale stage ngumo, au kalii kila gari. Hapana, ukiona hii gari na midundo tu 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 tu, unasema ina mdundo. Unasema hata kama nina haraka hii acha ningoje hii haina mdundo. Bwana asifiwe. Maana unajichafua, lazima tujilinde. Biblia inasema lazima tujilinde, lazima tujizuie, lazima tutumikishe mwili, hizo zote lazima tujilinde. Mtu anajiachilia tu, nasema acha niingie tu, kabla ufike town umelewa, naenda tu kwa hali kufanya hivi. Hakuna kuomba hapo. Saa ngapi utaomba wewe? Tena zile nyimbo unasikia kwa hiyo gari ni nyimbo mbaya za dunia, za umalaya. Ukitoka huko umalaya tupu ndio imejaa kwa kichwa. Sasa utaomba nini? Vitu inaharibu tu. Lazima tujipime mili yetu, tulinde moyo wetu kuliko kila kitu. Moyo ni mawa. Hiyo ni Mithali ile 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Amina. Mungu atusaidie. Sasa kuomba ni kwa maana. Amina. Kuomba. Alafu kwenye kuomba Luka 22:41. Yesu alikuwa na muda anapiga magoti. Lazima tuwe na muda pia kupiga magoti, kuonyesha kicho, unyenyekevu mbele za Mungu. Wakati una nafasi wewe na mimi, kama nyumbani ama kanisani, kama kesho siku ya ibada ya Sabato, tunakuwa na muda ya kupiga magoti kuomba. Sala kuu tunapiga magoti. Mhudumu akiingia, wakati tumesema sifu Mungu wa neema, roho ya unabii tuliona ikasema kitabu gani? Kwa sababu ya huyu mtazamaji yuko hapa. Shuhuda kwa Kanisa, volume ya 5, ukurasa wa 492 aya ya 3. Shuhuda kwa Kanisa volume ya 5, ukurasa wa 492 aya ya 3. Testimonies for the Church volume 5 page 492 paragraph 3. Inasema mhudumu anapoingia wakati wa huduma, kanisa yote hiyo imenyamaza, hakuna nyimbo zinaendelea. Akipiga magoti pale mbele akijiombea kimoyomoyo, nasi tunainamisha vichwa tunaomba kimoyomoyo. Tukisimama sifu Mungu wa neema, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wakati tunapiga magoti sasa, ombi la kwanza mhubiri la kufungua mkutano anasema kila goti lipigwe mbele za Bwana. Kanisa lote lipige magoti. Lazima tuwe na kichwa mbele za Bwana. Maombi ya kwanza ya kufungua ibada kuu ni kupiga magoti. Amen. Lazima tuwe na muda. Hata Yesu alikuwa anafanya hivi. Hebu soma.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Yesu akajitenga na wanafunzi wake kama kiasi cha kutupa jiwe,
akapiga magoti akaomba.
akapiga magoti akaomba. Yesu alikuwa na nafasi ya kupiga magoti.
Magoti.
Danieli 6:10.
Danieli pia alikuwa na nafasi ya kupiga magoti mara tatu kwa siku kwake nyumbani anaomba. Lazima tuwe na maombi ya kicho, kunyenyekea mbele za Mungu. Ukiwa na nafasi na afya mahali pazuri, unafaa kuwa tunatenga muda wa kupiga magoti tunaomba. Amen. Kuonyesha kunyenyekea, kujishusha, kuonyesha yote tunaachia Yesu. Mimi ni siki. Yohana 3:30 anasema mimi ni shughuli, lazima mimi nipungue ili Yesu azidi. Tunaenda chini, Yesu anazidi. Kuonyesha ubinafsi tunaweka kando, kiburi tunaweka kando, yaani sisi ni bure, tunahitaji wewe Yesu. Yesu pekee aabudiwe, Yesu atukuzwe, Yesu ahimidiwe, maana nguvu na uwezo na utukufu na hekima na uwezo na utajiri ni zake milele na milele. Amina. Soma mtumishi.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio akaingia nyumbani kwake, alafu
Akapiga magoti mara tatu
akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali na kushukuru mbele za Mungu wake.
kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Danieli alikuwa na mazoea ya kila siku kupiga magoti mara tatu, sawa na Daudi. Zaburi 55 fungu la 17, sawa na Daudi. Lazima tuwe na tabia hiyo. Yesu alisema tuombe bila kukoma, na mtu mwenye tabia hiyo mapepo haitakuona, magonjwa haikuoni, watoto wako wamelindwa, wamezingirwa. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina. Hebu soma.
Jioni,
Hebu sikia. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua.
asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu.
Unaona, Daudi sawa na Danieli walikuwa naomba mara tatu kwa siku, jioni, asubuhi na adhuhuri. Hata Danieli jioni anashukuru Mungu kwa kumlinda siku yote na anajiweka kwa Mungu ulinzi masaa ya giza. Asubuhi kuipambazuka anamshukuru Mungu kwa kumlinda masaa ya giza na anajikabidhi tena kwa shughuli za mchana na familia yake pia anaikabidhi kwa Mungu. Mchana adhuhuri, wakati anakula chakula cha mchana, anashukuru Mungu kwa kumlinda masaa yamepita na anamwambia amlinde hata masaa yamesalia ili siku iishe. Amen. Tunatembea na Yesu kama Enoko. Enoko alitembea na Yesu kwa njia ya maombi. Alikuwa anaomba kimoyomoyo. Anasema lazima tuwe tunatembea tukiomba kimoyomoyo. Hata ukiwa kwenye gari, kwenye pikipiki, kwenye kazi zako za kila siku. Niliambia wengine mahali fulani, nikawaambia hivi, hata wakati tunapika chakula huwa tunaomba kimoyomoyo. Kwanza mimi binafsi nikipika naomba kimoyomoyo. Hata nikipika mboga, ili nisizidishe chumvi. Nikikupikia chakula huwezi pale, utakuta hata chumvi ama ugali ama chapati. Hakuna kitu utazidisha. Utasikia nimekupikia alafu mgeni akuja aseme tuongeze chumvi, chakula ina chumvi. Utaisikia hiyo. Maana nilijikabidhi kwa Mungu, upishi huwa nikabidhi kwa Mungu. Unaambia upishi, naambia Mungu naenda kupika chakula. Kijalie kipate neema. Saidia hii unga ninapoenda kuchonga ugali, isizidi unga isizidi maji. Haleluya. Kiwe kilike, chakula kiwe kina palatable, kinavutia. Hata kikiletwa mezani kinapendeza, kinavutia. Asia kinaleta chakula mpaka mtu ameshiba na chakula vile kimekaa. Ameshiba. Vile mamboga imekatakatwa, imekaangwa, haina sura. Ikiwekwa haijakatakatwa, kuna wengine hata wanakula mamboga haijakatakatwa. Sasa kiko kwa mdomo na ingine iko huku. Sasa unaweka chakula hapo, mtu anaanza kusema ongeza chumvi. Sasa ni nini? Na ukiongeza hii chumvi, kwanza hizi chumvi za duka, ukiongeza pale chumvi bichi, ndio inaenda kumaliza nini? Ute ute kwenye magoti. Alafu inafanya watu wanakuwa na magonjwa. Magonjwa mengi watu wanaugua. Unasikia mtu anasema ana shida ya magoti. Na watu kutoa jasho. Unaona watu wanatoa jasho mpaka kwa mikono. Hata miguu anatoa jasho kabisa kila mahali. Anakula chumvi bichi. Kama ni kuongeza chumvi, lazima labda tutumie ile chumvi yetu tunajua Mungu ametufundisha inaitwa sea salt ama Himalaya. Amen. Hiyo unaweza ongeza ikiwa bichi kwa sababu ile ni sawa natural.
Lakini ingine ya duka hizi Kensalt na zingine lazima ipikwe vizuri vizuri, kama lazima utumie. Amen. Na hizi chumvi zetu hizi ziko rahisi. Ziko rahisi hata hapa town. Unapata na shilingi 150. Naonekana chumvi ya chupa pale town. Kuna mahali tunajua zinauzwa kwa wholesale. Wacha hizi zinauzwa kwa pesa mingi. Najua mahali wanatoa. Rafiki zangu huko wanauza. Sea salt, Himalaya, hizo vitu na hivi vyote madawa yao. Kwa hivyo unakuwa na chumvi kama hiyo. Ndio wengi wetu tunatumia. Hatutumii ya duka, tunatumia hiyo. Sasa sikia, lazima tuwe watu wa maombi. Very good. Maombi. Maombi mengi, nguvu nyingi. Na tumeona, hebu shika pointi hii. Kuna wengine nilienda mahali nikakuta wakisema ati lazima maombi yote mtu apige magoti. Hapana. Marko 11:25. Marko 11:25. Si lazima maombi yote yapigwe magoti. Nilienda wana matengenezo, nikakuta wana matengenezo wengine mahali wanasema lazima maombi yote mtu apige magoti. Nikamwambia hapana. Hapo mmepotea. Nikamwambia hapo mmeenda zaidi. Soma tusikie.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni
ele Baba yenu aliye mbinguni.
awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Endelea 24
26.
6
Lakini kama ninyi
24.
kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Yoyote tutaomba katika sala,
aminini ya kwamba mnayapokea,
lazima tuamini tumeyapokea na yatakuwa yetu.
nayo yatakuwa yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya imani, tunaomba na kuenenda kwa hiyo maombi, na kila tukisimama kwa kusali. Kwa hiyo Yesu anasema tunaweza omba tumesimama. Kama nani? Luka 18 mstari wa 9. Kuna watu wawili Yesu alipeana mfano, walienda kuomba, walisimama. Mmoja alikubalika, lakini mwingine hakukubalika. Hebu sikia Luka 18 anza 9.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake:
Yule Farisayo alisimama akiomba hivi moyoni mwake.
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Mtoza ushuru alisimama mbali, hata yeye alisimama ndio, lakini hakuinua macho yake mbinguni, akajishusha.
bali alijipigapiga kifua akisema,
Akajipiga kipiga kifua akasema hivi, Mungu.
Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Ninawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na yeye ajidhilie atakwezwa.
Bwana asifiwe. Wote wawili walisimama, lakini mmoja akakubalika, mwingine akakataliwa maombi yake. Kwa nini? Hakuwa na kunyenyekea, yule Farisayo alikuwa na kiburi. Hiyo ndio hali ya Laodikia, kiburi, majivuno. Tuliona hiyo yote katika Laodikia sehemu ya kwanza. Kiburi, majivuno, selfish and proud. Anajua, all knowing. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mafarisayo, ndio hali ya Laodikia. Anasema ni tajiri, lakini haitoki kwa moyo, haibadilishi. Tuna ukweli wote, lakini hatuishi huo ukweli. Hauonekani kwa matendo. Ni midomo tu. Ukweli tunao kwa midomo. Kutetea Sabato tutatetea vizuri na hakuna mtu atatupinga, lakini maisha hayo hatuna. Ndio ile tuliona ile mti Yesu alilaani, matunda mazuri, yaani matawi mazuri, lakini hauna matunda. Hiyo ndio Laodikia. Sasa sikia mpendwa, ili maombi yetu yajibiwe tunapoelekea sehemu za mwisho mwisho kumaliza, lazima tuombe kwa jina la Yesu. Tuongee hii pia. Yohana 14 anza 13 14. Maombi, watu wakiomba kwa jina la wengine, Maria tuombee, Yusufu tuombee, hayo maombi yatafika popote. Lazima tuombe kwa jina la Yesu. Hebu soma.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Tukiomba lolote kwa jina la Yesu
hilo hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
atalifanya. Endelea.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Kwa hivyo tunaomba kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Hebu angalia hapa kitabu cha Kutoka. Kutoka anasema hivi, twende kitabu cha Kutoka 20 na uko 21.
Nipo.
Uko Kutoka 20.
Ndio.
Sio Kutoka, twende Walawi kwanza. Twende Walawi kwanza. Walawi. Anasema hivi. Anasema uko Walawi.
Naam.
Ngoja nikupe fungu vizuri. Anasema tusitaje majina ya miungu mingine. Tukitaja majina ya miungu mingine, ati Maria, ati Yusufu, ati mtakatifu fulani niombee, Mungu hatasikia. Sikia hiyo. Kutoka 23:13. 23:13. 23:13.
Iangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine,
Wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine,
wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Tukiomba tusije tukataja majina ya miungu mingine.
Mingine.
Nasema Maria niombee, Yusufu niombee, ati mtakatifu fulani niombee, au maombi haendi popote. Hiyo ni miungu. Ndio tuombe. Wafilipi 2:9. Wafilipi 2:9. Lazima tuombe kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Watu wanasema ati mtakatifu fulani niombee, ati padri niombee, ati hiyo maombi haiwezi kwenda popote. Lazima tuombe kwa jina la Yesu. Hebu soma.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Lazima ulimi wote ukiri Yesu. Vitu vya mbinguni, duniani na chini ya nchi wanakiri Yesu, wanaabudu Yesu. Hata wale wazee 24 wanapiga magoti mbele ya Yesu na kuweka taji zao chini na kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu.
Wewe uliyeko, uliyeko na utakayekuja, hekima na uwezo na nguvu na utukufu na heshima na utajiri ni zako milele na milele. Hiyo ndio kazi wanafanya.
Amina.
Jina la Yesu. Lazima Yesu ainuliwe. Hilo jina pekee ndio tumepewa, hakuna lingine. Matendo 4:12 inasema hakuna jina jingine linalokuwa ni la Yesu pekee tuliachiwa. Amen. Kwa hivyo lazima tuombe kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Jambo la pili tumeona lazima tuombe kwa imani. Jambo la tatu lazima tuwe tunashika amri. Yohana 14 anza fungu lake la sio 14, Yohana wa kwanza 3:21 na 22. Ili Mungu asikie maombi yetu, anasema lazima tushike amri. Tusiposhika amri 10, kama tutaendelea kuishi maisha ya dhambi, hatasikia maombi yetu. Hebu sikia barua ya kwanza ya Yohana 3 anza 21 22.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake
Alafu lolote tutaomba tutapewa na Yesu. Kwa vile, hebu sikia, chochote tutaomba Yesu atatupatia kwa vile tunashika amri zake.
na kuyatenda yapendezao machoni pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tushike amri, wapendwa. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Lazima tushike amri. Hatuwezi endelea kuomba na huku tunaendelea kuwaza mabaya na kuendelea kufikiria mabaya. Kuua, kuzini, kuiba, kushuhudia uongo. Tunaomba na tunakataa sheria za Mungu. Tunakataa sabato ya Mungu. Tunaendelea kuvunja sabato. Maombi kama hayo Mungu. Hatuko tayari kutii. Hatuko tayari kuishi kulingana na ujumbe. Tunadharau ujumbe wa afya. Tunadharau ujumbe wetu. Mungu hawezi sikia maombi. 9:31 Yohana.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
Mungu hawezi sikia wenye dhambi.
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Lakini kama tutaamua kumcha Mungu, wapendwa, na tufanye vile anasema, kama ubatizo wa maji mengi, tuwekwe ndani ya maji kama Yesu, kuonesha tumekufa na Yesu, tumezikwa na Yesu, tunazika dhambi katika kaburi ya maji na tunafufuka na Yesu, tunakuwa kiumbe kipya, tumezaliwa mara ya pili.
na kuyafanya mapenzi yake,
Mtu anayefanya mapenzi yake, huyo pekee ndiye Mungu anasikia.
humsikia huyo.
Mithali 28:9. Mungu anasikia wale tutashika amri. Lazima tujipime na amri 10 bila kuvunja hata moja. Yesu atasikia maombi yetu na Roho atachukua maombi yetu apeleke kwa Yesu, Yesu apeane kwa Baba na tutajibiwa mara moja na Mungu atatusaidia. Amen.
Amina.
Hebu soma pale.
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria,
Yeye anayekataa sheria, kama kuna watu wanasema mimi sitaki sabato, mimi sitaki masheria, hata hii mambo ya afya sitaki, nitakula vile nataka, nitavaa vile nitataka. Yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria,
hata sala yake ni chukizo.
hata maombi yake Mungu hataki. Zaburi 66:18. Mtu ambaye anageuza sikio lake asisikie sheria, hataki kufanya, ajiweki wewe na mimi tusipojiweka kuishi kulingana na neno vile tunafunuliwa, hasa kipindi hiki cha mwisho, maana tutapimwa na kweli yote. Mungu akijalia kesho kwenye ibada tutakuwa na nafasi ya kuangalia ya saba ni ya mwisho ambayo ni hukumu. Tutahukumiwa na nuru yote tumejua, maana ndio tunaishi kipindi cha kufungwa historia ya dunia. Tunafungwa, tunahukumiwa na nuru yote tumefunuliwa. Lazima tujiweke kuishi kulingana na hiyo nuru. Amen.
Amina.
Anasema hivi.
Enyi mataifa,
Ngapi?
Zaburi 66.
Ngapi? 18. Inasemaje?
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Biblia inasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Bwana asingenisikia.
Mungu hawezi sikia. Kwa hivyo tukiomba lazima tusiwaze mabaya. Hebu angalia kwa pesa. Mara nyingine tunapoenda kuomba, shetani anapenda kuteka mawazo yetu. Tukikata communication yetu na mbingu, Mungu hawezi sikia. Ni kama kwenye simu. Hebu nikuulize, napokupigia simu ama ukipigia mtu simu, alafu uende mahali hakuna network, mawasiliano yataendelea? Yamekatika. Ama wakati unaongea na mtu credit ama salio liishe, kuna mawasiliano tena? Hakuna. Si salio imeisha, credit imeisha, basi lazima ujaze tena ili muone. Yaani lugha ingine ndio hii. Tukiomba lazima tuweke mawazo yetu kwa Mungu. Wakati naomba nafikiria kuiba, kuua, kushuhudia uongo. Naomba lakini nafikiria, natamani, na bado naomba, hiyo maombi imekatika. Lazima nirekebishe tena, nilete mawazo. Kwa hiyo wakati tunaomba, ninapoenda sehemu ya kumaliza kabisa, mtumishi Yohana 17:22, lazima mawazo yetu yote iwe mahali Yesu yuko. Yohana 17:22. Lazima yawe mahali patakatifu mno. Kama ninaomba alafu nafikiria kuenda kufanya hivi vituko na sarakasi, nachukia mtu, Mungu hawezi sikia hiyo. Hiyo imenajisiwa. Lazima tulenge mbinguni. Mawazo yetu iwe kwa Mungu peke yake. Tunaguza upindo wa vazi la Yesu kwa maombi ya imani. Tunamuguza hivi na hatutoki mpaka tusikie tumepata kile tunahitaji. Anasema hivi mpendwa.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao.
Unasoma ngapi?
7:17-22.
Inasema endelea.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma
Sasa fungu la 24 ndio nitaka 24.
Baba. Hao ulionipa
Hebu sikia vile Yesu alivyokuwa wanafunzi wake.
Baba,
Baba, hao ulionipa.
nataka wawe pamoja nami popote nilipo,
Hebu sikia, Yesu aliomba maombi ya mwisho kabla aende mbinguni. Anaambia Baba hivi, Baba, hao ulionipa naomba wawe pamoja nami popote nilipo,
wapate na kutazama utukufu wangu
wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa.
ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuweka msingi ulimwengu.
Yesu anasema, anaambia Baba aje, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami mahali nilipo, waone na utukufu wangu.
Nilipo.
Swali, Yesu yuko wapi sasa hivi? Yesu yuko wapi? Mbinguni, mahali patakatifu mno. Sasa hebu angalia. Baba au ulionipa nataka wawe pamoja nami. Rudia.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo,
Popote nilipo. Yesu yuko wapi? Mahali patakatifu mno. Kwa hiyo saa hii watu wake tunafaa kuwa wapi? Mahali patakatifu mno kwa imani.
kwa imani,
Kwa imani. Ili
wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa.
oh, kwa hivyo tunaenda pale kwa imani, na kwa imani tunaona utukufu wa nani? Wa Yesu mbele ya kiti cha Baba akifanya huduma ya mwisho upatanisho kwa ajili yako na mimi. Amen.
Amen.
Ufunuo 14 fungu la 4 na 5 anasema wale Yesu anakuja kuchukua ni wale wanafuata mwanakondoo kila endako. Mahali Yesu yuko aliingia tarehe 22 mwezi wa 10 1844, lazima tuwe na yeye pale. Amen. Lazima maombi yetu, mawazo yetu iwe pale. Ndio jana tukimalizia jana hiyo Laodikia sehemu ya tatu, tuliona tulimalizia na Wakolosai 3:1-4, ikasema tutafute yaliyo juu mahali Yesu yuko, tufikiri yaliyo juu, maana tulikufa na tulikufia dhambi na uhai wetu umefichwa na Kristo ndani ya Mungu. Yesu atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na sisi tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Amina.
Amina.
Naye inamaliza ikisemaje? 14 fungu la 4 na 5 Ufunuo.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake,
Hawajatiwa unajisi wanawake, kumaanisha hawajajichafua na mafundisho ya uongo ambayo yameingia kanisani, kama hii misalaba na nini, watu wamechafuliwa na hii vitu ya uongo, maordination ya wamama na vijana, wanawake kuwa mapasta na vijana wajaoa na kuwa mapasta na wazee wa makanisa na makofia kanisani na idara za part-time, gwaride na mishumaa, mabendera, hiyo vitu yote wajatiwa unajisi na wanawake na mafundisho hiyo ya kipagani, mafundisho ya uongo. Makanisa mengine ni wanawake makanisa. Endelea.
kwa maana ni bikira.
Ni bikira.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
Hebu sikia, wanafuata mwanakondoo kila endako. Lazima tufuate mwanakondoo kila naenda. Saa hii tuliona tarehe 22 mwezi wa 10 Yesu alitoka mahali patakatifu, sehemu ya kwanza hekalu, akaingia mahali patakatifu mno. Lazima tufuate mwanakondoo kila aendako. Ikimaliza ikasema
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo, na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
lazima tuondoe uongo wa kila aina, lazima tuondoe mawai wa kila aina, maana tuliona jana Efeso 5:27 Yesu anakuja kuchukua kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hilo, bali lililo takatifu lisilo na mawaa. Mungu anisaidie na kusaidia mpendwa, wakati huu huduma inapokamilika katika hekalu la mbinguni, ikamilike pia ndani yetu, akamilishe ndani yetu. Na fungu la mwisho kabisa, Lord anakamilisha, anachukua hayo maombi. Yohana Warumi 8, maliza na hiyo fungu la 26 27, Lord anachukua maombi ya watakatifu anapeleka kwa Yesu, Yesu anaipeana kwa Baba na maombi inajibiwa. Utatu Mtakatifu, Roho anachukua anapeleka kwa Yesu, Yesu mbele za Baba, maombi yanajibiwa. Lazima tukubali huyu Roho, tunamhitaji huyu Roho, lazima tumtawaze katika mioyo yetu. Amen. Maliza na hiyo fungu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Roho anatusaidia udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Hatujui kuomba vile tupasavyo.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho ndiye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Na yeye aichunguzaye mioyo
Anayechunguza mioyo yetu ambayo ni Roho,
haijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
anajua nia ya Roho ilivyo. Roho anaombea watakatifu vile Mungu anataka. Kwa hivyo Roho anachukua maombi yetu katika lugha zetu hizi za kidhambi, za Babeli, lugha za dhambi, alafu anaiweka katika lugha safi ya mbinguni, anapeleka kwa Yesu. Yesu anaiwakilisha kwa Baba na majibu yanakuja vivyo hivyo. Tunamhitaji Roho anisaidie, akusaidie, atupe nguvu ya kushinda dhambi, na Mungu atupe nguvu na uwezo na neema hiyo, na atukamilishe kipindi cha neema kabla Roho hajahama dunia na mlango wa rehema ufungwe. Wangapi pamoja nami anaomba Mungu atusaidie? Tupige magoti tu.
Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa ajili ya Yesu Kristo. Tunashukuru kwa ajili ya kazi na huduma ambayo inaendelea mahali patakatifu mno katika hekalu la mbinguni. Tunakushukuru wewe Yesu uliye mkono wa kuume wa Baba ukituombea, ukiwa kuhani wetu mkuu, ukifanya huduma ya mwisho upatanisho kwa ajili ya kila mwenye dhambi, kila anayekukaribia Yesu na kuungama na kutubu. Na ndiyo maana tunakuja mbele zako jioni ya leo tukishukuru kwa siri za pekee ambayo pia umetufunulia jioni hii, na tukiomba utusamehe dhambi, uovu, asi na maregevu na manyonge ya kila aina ambayo tuko nayo, ili tukubalike, mawaa yote yaondolewe wakati wa neema. Roho wako Mtakatifu apate nafasi katika mioyo yetu, atukamilishe na atupe nguvu ya kushinda dhambi katika maisha yetu. Tukuishie wewe Mungu na kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Uoshe dhamiri zetu na matendo yetu maovu kwa damu yako Yesu, na nguvu yako idhihirike katika maisha yetu. Tusaidie tuwe na mwamko wa kiroho, tusaidie tuangalie mambo kwa mtazamo mwingine, maana kazi inakamilika katika hekalu la mbinguni, na wewe Yesu karibuni unarudi. Tunaomba ujalie neema. Umeahidi siku za mwisho utamwagia watu wako roho ya neema na kuomba. Tunaomba hiyo roho iwe juu ya kila mmoja wetu, wale tumejihudhurisha hata jioni ya leo, na hata wale ambao wametazama na kusikiza ujumbe huu, na hata wale watakaosikiza, wajalie neema hiyo na nguvu ya ushindi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapojiandaa kwa ajili ya ibada yako kesho kupambazuka, utukumbuke, utusaidie tukutane na wewe Yesu uliye Bwana wa Sabato. Tutendee makubwa, nena nasi jinsi upendavyo. Lete watoto wako na wageni, na uwalishe na kuwanywesha chakula cha kiroho. Na asante kwa vile utatenda makubwa katika maisha yetu kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.